Moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 3 ya mwezi wa 8.
Hivyo watangazaji wanajua kama tunachota.
Tukimalizana na Simba Day moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8. I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi, na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda. Kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ahmed, Simba imekuwa na kawaida na kuishi na wachezaji wengi vizuri, wanaokuja na wanaoondoka, lakini tumeona Chama pamoja na kuwa ameondoka, lakini hamjampa mkono wa kwaheri kwa maana ya thank you.
Wamesema
Kwa sababu gani?
lakini hamjamtakia kila la heri yani.
Au kuna muda wake?
Acha sasa.
Yaani ile kila la heri Chama.
Kila heri
Thank
Kutakia
Chama.
you.
mafanikio mema.
Thank you Chama.
Thank you hatujaona.
Amesikia vibaya.
Mpe sauti yake tunaingiliana
Kwamba mnamtakia kila la heri.
Ngoja najibu.
Amejipa mwenyewe.
Miaka 7, 6 sijui amekaa pale.
Sita.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea anahesabika kama legend wa club.
Kwa unanivua kofia.
Ile ni familia.
Ni familia. Kwa hiyo inakuwa tumwage.
Mpe heshima.
Tumpe thank you.
Ila hamjampa.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika. Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Ehe, bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuachana nao wala hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna thank you ya Chama, mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba vitu vimo, ni kwamba thank you bado hazijakamilika.
Tuendelee hapo hapo semaji.
Tunaendelea hapa katikati tulistopisha thank you, tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamwaga Simba.
Welcome zimeisha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kwa kuna mashine zinashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Semaji yule ambaye mmemtambulisha leo saa 6 amesema kwamba amechana mkataba kwa upande wa pili saini.
Sasa anyway.
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata
Shusha maiki, maiki, maiki.
akasaini hadi mkataba.
Hata sawa.
Tukaambia wewe Kagoma mchezaji wa maana kabisa wewe, unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi wa bodi ya korosho, njoo huku ucheze na vijana wenzio.
Ndio shusha maiki.
Umeona bwana. Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha. Sijui unaelewa? Anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu sasa.
Na mnaendelea.
Kwa hiyo akachana mkeka wa wa wa, akachana mkeka.
Sasa lakini yaani katika zote mliweka umri, mbona pana nilio wanasema kama mbona mmesahau swala la umri, swala la Kagoma pale kwenye taarifa.
Nani? Nani?
Taarifa zenu za wachezaji wa masajili wengi mnaweka
Hajaweka umri wake.
Miaka umri 22, 20,
umri, lakini Kagoma hamjaweka umri.
Chiko.
watoto wa 2000 jana.
Eti kwenye taarifa ya Kagoma hujaweka umri? Umeweka?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Lakini sio issue. Kagoma hawezi kuwa mzee. Huyu atakuwa na 21, 22 mpaka 23.
Semaji 21 ndio bana.
Tufanye 22.
Mtoto 2000.
Sasa Kagoma utamfananisha nani? Bado mtoto mdogo yule. Kagoma kaanza juzi tu hapo. Ta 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 huyu hapa.
Kwa Kagoma na Rama mkubwa Rama.
Wewe na Kagoma wewe mzee.
Eh bana, shukrani sana, safari njema.
Asante sana.